To my channel. And also press this bell icon.
Karibu katika matangazo moja kwa moja kutoka Lake Tanganyika Stadium hapa mkoani Kigoma ambako Ruvu Shooting ndiye mwenyeji wa mchezo huo leo akimkaribisha Dar es Salaam Young Africa katika mchezo leo, mchezo ambao tayari timu zote mbili zimeshamaliza kufanya warm up na sasa hivi zipo katikati ya dimba zikiweza kusubiri kipenga cha mwamuzi kuweza kuruhusu safari ya dakika 90 ya mchezo huu wa leo, raundi ya 22 kuweza kuanza. Na timu zote mbili ukiangalia zina morali wa hali ya juu kuweza kuhakikisha kwamba zinaibuka na ushindi wa alama tatu katika mchezo huu muhimu kwa timu zote mbili. Na kwa upande wa hali ya hewa, hali ya hewa ni shwari ambayo inaruhusu kabumbu safi kuweza kupigwa kwenye huu uwanja wa Lake Tanganyika Stadium. Na mashabiki wa Yanga wameweza kujitokeza kwa wingi zaidi, wameitikia wito mara baada ya kuweza kuitwa na timu yao. Na ukiangalia majukwaa yote ambako yanatawaliwa na hili Lake Tanganyika Stadium, utaona njano na kijani zimeweza kushamiri katika uwanja huu na mashabiki wengi wanashangilia ile staili ya Mayele ya kutetema. Bila shaka wanapeleka ujumbe kwamba wanahitaji kutetema katika mchezo huu wa leo. Na ukitazama timu zote mbili zimeweza kucheza michezo, ukiangalia Ruvu Shooting ambaye ndiye mwenyeji wa mchezo huu amecheza michezo 20 na huu utakuwa mchezo wa 21, ameweza kuvuna alama 21 na anashika nafasi ya 14 katika ule msimamo wa NBC Premier League, huku Dar es Salaam Young Africa ambaye ndiye mgeni katika mchezo huu wa leo katika hili dimba la Lake Tanganyika Stadium hapa mkoani Kigoma ameweza kucheza mechi 21 na hii itakuwa mechi 22 na anavuna alama 55 na yupo katika kilele cha msimamo wa NBC Premier League. Ukitazama yupo katika hatua nzuri ya kuweza kutoa ubingwa wa NBC Premier League. Na ukitazama wachezaji wengi wa Yanga wameweza kuingia katika mchezo huu wa leo wakiwa na morali kubwa ya kuweza kushinda ili waweze kutangazwa kuwa bingwa mpya wa msimu wa 2021-22 wa kombe hili la NBC Premier League. Ukiangalia kikosi cha kocha Nabi ni kikosi ambacho bila shaka kinahitaji ushindi na mchezo safi. Na mchezo wa mwisho wa Ruvu Shooting kabla ya mchezo huu waliweza kucheza na Polisi Tanzania ambapo alikuwa katika uwanja wa ugenini. Mchezo ukatamatika dakika 90 za kipenga cha mwamuzi kinapulizwa, Ruvu Shooting 1 na Polisi Tanzania 1. Tariki Seif Kiakala dakika 6 akiipa Polisi Tanzania bao la kuongoza na bao ambalo liliweza kudumu mpaka dakika 90 ya kipenga cha mwamuzi, huku Ruvu Shooting dakika 83 kupitia mchezaji wao Samson Edson aliweza kuisawazishia Ruvu Shooting bao la kusawazisha na bao ambao mpaka dakika 90 za kipenga cha mwamuzi kinapulizwa, ubao ulikuwa unasoma Polisi Tanzania 1 na Ruvu Shooting 1. Na kwa upande wa miamba hii ya soka Dar es Salaam Young Africa, wao mchezo wa mwisho kabla ya mchezo huu wa leo waliweza kukipiga dhidi ya Simba ambapo Simba alikuwa mgeni katika mchezo huu na Young Africa yeye alikuwa mwenyeji wa mchezo huu, mchezo ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa mpaka dakika 90 ya kipenga cha mwamuzi. Ubao wa matokeo ulikuwa ukisoma Dar es Salaam Young Africa mwenyeji wa mchezo 0 na Simba mgeni katika mchezo huo alikuwa 0. Hawakuweza kuoneshana mwamba, mbali na kwamba mchezo ulikuwa na presha kubwa kwa timu zote mbili, lakini mpaka dakika 90 matokeo yalikuwa 0-0. Na leo hii mchezo huu wa Dar es Salaam Young Africa na Ruvu Shooting, mchezo ambao kocha Nabi bila shaka amehitaji ushindi wa mapema na mchezo safi kabisa ili kuweza kuwaburudisha mashabiki ambao wameweza kujitokeza katika uwanja huu wa Lake Tanganyika Stadium. Tutakuletea matangazo haya live kabisa kutoka uwanja huu wa Lake Tanganyika mbashara kabisa Utakuwa nami Sanga Official, lakini pia tutakuwa na msaidizi hapa ambaye atatuletea uchambuzi muhimu wa matukio mbalimbali ambayo yata kujitokeza katika mchezo huu leo, na tupate matangazo kidogo kutoka studio. Tukirejea tutaendelea na mbiringe miringe za mchezo huu wa leo kati ya Ruvu Shooting na Dar es Salaam Young Africa. Asante na tutarejea hivi punde.